Hata ananipenda na asemi Watanzania mnanipenda sana. Nilitaka kwanza kuwaonesha, anaitwa Samuel Ndairagije, ndio mkuu wa diaspora wa Burundi dunia kote. Sawa, huyu anawakilisha diaspora ya Warundi Tanzania. Sawa, wamekuja kushirikia kwa hii mechi. Mmeona hata kama tumefungwa imekuwa kama final kuanzia dakika ya kwanza kufika ya mwisho. Sasa sisi tumeshapanda kiwango.
Yaani mchezo ulikuwa kama finali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu, si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi. Sawa. Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea ni Simba only. Sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao. Sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika. Si mmeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao.
Kweli eh?
Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti.
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka, lakini soka ni promotion. Hii yenye muoneona watu wamesema Buchuti Buchuti ametrend, ni vizuri, lakini singefika pale bila mchango wa wanahabari. Ndio maana nimeomba Taifa Stars, kama president wa federation ananisikia, Karia au RC Said, mkurugenzi wa Young Africans, wanahabari wa Tanzania mwasaidie wanashindikiza timu zao nje, wajifunze kupromote timu zao. Cha pili, nimeomba wapatie nyewe wanahabari gari yenu, mnachangia sana kwenye mpira kutoka Dar es Salaam kufika hapa, kutoka kule uwanja wa Mkapa kufika hapa inaomba nauli nyingi sana. Sawa? Sasa mimi mchango wetu kama VITAL'O tumekubali promotion mmetufanyizia. Sawa, hata kama hizo timu zinaniongelesha zimependa kazi, hazingependa kazi Mungu nipatia interview.
Sasa semaji.
Buchuti, umeshakubali kwamba Yanga ni hatari. Mechi ya kwanza imechezwa ukakataa, mechi ya pili leo umekula 6.
Kuona Yanga imefunga VITAL'O inajua.
Umekubali.
Kuona imefunga VITAL'O na ikubali kweli. Sasa nashukuru mimi niko hapa kufika Jumatano. Information zitatoka kwangu sio information za ukweli. Sawa, nimeona wanasema tapokea $1,500. Mimi sina hiyo level. Naweza pokea kama za watu wa Yanga, Simba na wengine.
Buchuti, leo joto lilikuwepo?
Tumeshindwa. Tumeshindwa tu, nimekubali.
Joto hamna leo.
Tumepewa maji, ile mechi tukupewa maji, si ndio?
Ile leo umepewa maji.
Tumekubali matokeo kila kitu. Naongea kwa football yale hiyo.
Yanga wanaupiga mwingi eh?
Mmefanya vizuri. Sawa.
Simba unawaambiaje sasa hivi?
Yanga mimi naiambia ifike mbali na Simba ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri. Kama mnapenda soka, heshimia timu ya Yanga na Simba.
Kuliko Vitalo.
Leo ilikuwa nilimwita Pacome Chama. Mama kashafikisha mzigo. Ndio zile sita ulizoziona.
Kweli.
Zimefika.
Hawa Yanga hawafai kaka.
Sasa sisi unaona yote ni alama tatu.
Hizi timu za Tanzania kama Simba Azam wewe unaweza kuzifunga.
Sawa? Sisi tunaweza sema tunashukuru kwanza kwa mapokezi ya Matanzania. Mpira ni fair play, tumefungwa lakini asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani. Yeah.
Sawa? Unaona kwamba ligi ya Tanzania imesonga mbele. Sawa?
Yes.
Sisi tumefurahi kwa mapokezi na Yanga inakuwa ndugu ya VITAL'O.
Yes.
Sasa mfike mbali, tunatakia kufika mbali, mubebe hata kombe na sisi tunajiandaa kwetu, tutakutania hata mbele. Sawa?
Yeah. Chama na Aziz Ki unawazungumza vipi wachezaji kwa namna ambavyo umewaangalia?
Wanajua they are professional. They are professional.
Unaona uwezekano wa Yanga kufika ambapo unazungumza sasa hivi kama finali?
Yes, hiyo timu zote zikienda pamoja, zikishirikiana, sio Yanga tu. Naweza sema timu zote za NBC zikuwe zinakuwa na support. Timu yenye inafika mbali wanasaidizana ili Tanzania ifike mbele.
Sawa, semaji, kuna taarifa ya kwamba umeshapata shavu hapa Tanzania. Taarifa hizo zikoje?
Kwanza nimeona Kuna mwanahabari amepost kwamba nimepata timu.
Fountain Gate.
Yes, lakini niko naongea na timu tofauti na zile kutoa Emo Simba.
Hapa hapa Tanzania.
Yes, kutoa Emo Simba. Sasa mimi narudia Jumatano. Habari zenye mmeona kwa wanahabari hazikutoka kwangu. Sawa, hiyo timu ikinisajili mtajua. Nikingali na mkataba na VITAL'O Football Club.
Upo tayari?
Yes, sasa timu yenye itauza hiyo mkataba naweza rudia hapa Tanzania kama mfanyakazi.
Yeah.
Na niko tayari na nimependa NBC, sio kusema kwamba naweza kwenda kwa Yanga, hata nikienda kwa Ruvu Shooting, lakini nione hiyo timu nafika mbele. Nimesema hata hiyo Fountain Gate kama nitaikutana ni pusi nitaifanya Lion. Sawa? Na mimi nikikuja kwenye ligi ya Tanzania. Sawa?
Itakuwaje ile bato, kwa sababu wapo akina Ahmed Ally, wapo akina.
Wamasai watashuka wauzishe ng'ombe. Wabibi vikongwe watauzisha mbuzi. Watoto watauzisha kuku ila wapate nauli ya kuja uwanjani kusaidia timu yao. Sawa? Hata wagonjwa watakuja kwenye machela. Asante.
Mafufu, tumalize sasa. Unawaambiaje sasa watani zako Simba Sports kesho wanaunguruma hapo?
Unajua kwanza siku hizi hawaungurumi.